Funika macho yako tupate kuomba. Baba Mtakatifu, Mfalme, Muumba wa mbingu na nchi, Mungu uliyeruhusu makutano haya yakawa hapa, uliyeweka wingu hapa, usiache Bwana wa majeshi kutenda matendo yako ya ajabu. Mtoa sadaka ametoa sadaka Mungu. Tazama Mungu jinsi walivyokutolea. Wengine wametoa muda wao, wengine wametoa sadaka fedha zao. Mungu wangu uliye hai, ninakukabidhi kwako wewe mioyo yao, nafsi zao, vitu vyote walivyo navyo, katika jina la Yesu. Sante kwa kuwa Mungu ni Mungu mwenye majibu. Ninaliinua jina lako mahali hapa na kwenda kusimama mtumwa wako. Naomba moto wako angani utawale, moto wako kwenye ardhi utawale, na kazi ya moto ni kuteketeza. Teketeza falme na viumbe vyote vilivyo kinyume Mungu na jina la Yesu. Katika jina la Yesu naangamiza viumbe vyote vilivyo kinyume na Kristo, vilivyo kinyume na Kristo na mkutano huu, kwa jina la Yesu nateketeza kila nguvu za giza, kila aina ya nguvu za kuzimu, kila aina ya nguvu za kipepo nazishusha chini, naharibu nguvu zote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu zote za giza nazifunga na kukamata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naachilia Roho Mtakatifu kila mmoja aliyejizurisha na kusikia mahali popote, asikie neno kutoka kwenye madhabahu. Roho ipingayo neno na alikamata kusambaratisha kila roho kwa jina lenye mamlaka la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Haleluya. Haleluya. Naomba studio uweke vizuri. Haleluya. Haleluya. Leo ni siku ya ngapi? Leo ni siku ya ngapi? Leo ni siku ya tatu. Leo ni siku ya tatu, ni kama ndo tunaanza. Haleluya. Haleluya. Utafikiri ndio tunaanza, lakini leo ikiwa ni siku ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu aliyekuwa ameandaliwa, niliagiza kwamba muandae bahasha ili nipate kusema neno juu ya hizo bahasha kwa ajili ya ibada ya kesho na kesho kutwa, jinsi itakavyokuwa. Haleluya. Kama bahasha zimeandaliwa, ninaziomba hizo bahasha ili nipate kusema neno kwa ajili ya hizo bahasha itakavyokuwa, kwa ajili ya mkutano. Ujio wetu ni nini? Hatujaja kuwapendeza wanadamu, tumekuja kumpendeza Yesu, na tumekuja kufungua watu na vifungo vyao. Ndivyo Bwana alivyotutuma. Atakuja mwingine atatangaza habari, usizikatae. Sio kwamba sio habari njema, kila mmoja anavyokuja alivyotumwa na Mungu jambo la kufanya. Haleluya. Kwa hiyo nataka muwe tayari kwa ajili ya ibada ya kesho. Ibada ya leo hesabu kama imeshashughulikiwa tayari. Haleluya. Yote unayoona yanafanyika hapa hayajafanyika leo, yalishafanyika zamani, tuko kuyatimiza tu. Haleluya. Nawashukuru watumishi wa Mungu mlio kwenye meza kuu kwa ajili ya kuhudhuria kwenye haya makutano. Haleluya. Naomba hii sadaka mkabidhi mama pale.
Tega sikio lako upate kunielewa vizuri tunakwenda. Mtu yeyote ambaye hajui anakoenda, nisikilize vizuri. Mtu yeyote ambaye hajui anakoenda, hata akipotea hawezi kujua kama amepotea, kwa sababu hajui anakoenda. Haleluya! Mtu yeyote ambaye hajui anakoenda, hata akipotea hawezi kujua kama amepotea, kwa sababu hajui anakoenda, yaani hana anakoenda. Kwa hiyo sisi tuko hapa, hatujapotea. Tulijua tunaenda Muze. Tulipokikuta kile kibao pale kimeandikwa hapa ndio Muze, tukauliza kanisa liko wapi? Tulipofika hapa hatujapotea. Ili kanisa tunajua na mchungaji tunamjua yule pale. Kwa mchungaji hatujapotea. Haleluya! Kwa hiyo hatujapotea. Hapa ndipo tulipokuwa tunaomba siku zote tangu tulipopata habari mwaka jana. Hatujapata sasa mwaka jana. Haya tunayoyafanya yalifanyika muda mrefu, tuko kuyatimiza tu. Haleluya, haleluya. Nataka ujue unakoenda. Hizi bahasha nitazigawa mwenyewe hapa na utasimama mwenyewe kuja kuchukua hapa. Biblia inasema Ibrahimu alipokuwa anaenda kumtolea Mungu sadaka, aliambiwa utaleta ndama, utaleta mbuzi, utaleta hiki. Aliambiwa kitu cha kuleta, lakini hiki kitu cha kuleta utaambiwa wewe na Mungu wako mwenyewe, sitakwambia mimi. Haleluya. Tunataka kufanya jambo moja, nataka niongee taratibu nielewe. Kesho kutakuwa na ibada ya tofauti, na pili, hata siku ya Jumapili kutakuwa na ibada ya tofauti. Hili jambo nalotaka kulifanya na kukufundisha ni jambo ambalo kama kuna mtu yeyote ambaye hafanyi ibada na Mungu huyu hapa, ujue na Mungu mwingine. Yaani kama hana madhabahu hii, ila iko madhabahu nyingine ambako anatoa sadaka, na uwe na uhakika huyo mtu akitoa sadaka huko, kama ulisikia ibada ya asubuhi akitoa sadaka na wewe umo, kama imekuingiza kwenye miungu kwamba tutateseka wote, tutakuwa maskini wote, nyumba kama hizi mwisho wote. Akipiga msauzi mtu kesho, msauzi kesho anapata madhara nini? Gari hapa kijijini hakuna mwenye nalo, ila Wasumbawanga tu. Akitokea mtu hapa anaingia kwenye mgogoro. Nataka nikwambie kitakachotangua maneno hayo ni sadaka hii. Tunapenda kufuta maneno yote kutumia sadaka, kwa maelekezo tutakayoelekezwa wewe na Mungu, kwamba tutatoa sadaka hapa, na tutakapotoa sadaka hapa kuna vitu ambavyo Mungu amenipa maelezo kwa ajili ya kutamka ili kuzifuta sadaka zote ambazo adui alizisemea maneno kwa ajili ya kufunga vitu vyake, ili apitishe vitu vyake. Tutafunga milango kwa sadaka, tutaziba njia zao kwa sadaka, tutafuta maneno yao kwa sadaka, tutaharibu mitandao kwa sadaka na neno la imani na kutumia jina la Yesu mwenye nguvu zote. Tutatumia sadaka. Chochote utakachotamka nyumbani, tamka. Kama ni magonjwa yataondoka. Kuna watu ukoo ni magonjwa tu, kuna watu ukoo ni umaskini tu, kuna watu ukoo ni ulevi tu, kuna watu ukoo ni ugomvi tu, kuna watu ukoo ni kuachika tu, kuna watu ukoo ni kutokuolewa wala kuoa. Wakioa miezi 3, 6, 7 wanaachana. Hivyo vyote waliharibu mahari. Ni Roho anayesema hii sadaka imebeba majibu. Haijalishi ni kitu gani wewe toa tu, kile Mungu atakachokuelekeza, sio mimi. Mungu atakuelekeza, sio lazima iwe fedha. Chochote Utakachokiona moyoni mwako na sukuma kufanya. Ikiwa kuna vifungo hata kwenye kanisa lako, Bwana atafungua milango. Agano hili wewe utaingia na Mungu. Mungu kupitia sadaka kwa mtumishi wa Mungu aliyesema, nami na sadiki sadaka hii, kama ni magonjwa yakome kuanzia leo, njoo leta hapa. Kama ni maskini ukome kuanzia leo, leta hapa. Kama ni kuachika ukome kuanzia leo hapa, njoo. Mungu anakwenda kushughulika. Anayepambana na nyumba yako atapambana na hii madhabahu. Anayepambana na watoto wako atapambana na hii madhabahu. Anayepambana na kanisa lako na kibali chako atapambana na madhabahu hii, kwa maana yuko Yesu ambaye ana uwezo wa kusimamisha. Anayepigana na wewe atapigana na moto, ambaye ni Yesu. Acha kujipigania, tamka neno, njoo lete kwenye madhabahu upate kusikia Mungu na apate kukupigania. Haleluya! Wewe huna haja ya kupigana, toa sadaka. Jambo unapokutana nao msemeshe Mungu, ikumbuke ile sadaka ambayo Bwana alisema kwenye madhabahu. Mimi sina haja ya kupigana, ikumbuka sadaka. Wewe nyamaza kimya, endelea kumsifu Yesu. Haleluya, haleluya. Umejipigania mno vya kutosha kwenye biashara yako, haujajua jinsi ya kwamba Mungu pigana mwenyewe. Kuna watu wanasema pigana mwenyewe, lakini yeye hajajua ni kitu gani kitakachopigana ambacho kitakumbuka hilo neno unalosema pigana ni kitu gani, uliingia agano wapi? Leo hii napenda kutamka neno, utakuja mwenyewe kuchukua mwenyewe, utaisemesha wewe. Nachukua kwa ajili ya ukoo, hakuna kuabudu Mungu tena. Nafunga milango, wakifanya mambo yao yashindikane. Hii sadaka na itaa kwa jina Yesu, magonjwa kwenye huu mji kama unageuka unatembea. Nataka nikwambie Bwana ameshafunuliwa. Nataka nikwambie ni siku ya leo nataka nikwambie hivi, mtumishi wa Mungu, subiri kwanza, sijaruhusu makuhani mtoka wa kwanza, naomba subiri mtumishi. Haleluya. Naona watu kuna moto na waka. Sikia nikwambie, hii sadaka hii watu hawajajua jinsi ya kufanya. Hii sadaka sio uchukue labda moja. Mimi huwa nataka nikwambie hivi, nachukuaga ya ukoo wangu. Niliwaambia hapo kwamba ukoo wangu wote ulishaokoka, walikuwa wanaabudu miungu wote walishaitupa, tulishaiangamiza na kuiteketeza. Na nilisema huu ushahidi sio kwamba naongea propaganda, mtandaoni wanaona mpaka wazazi wangu wanasikia, wanajua. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, wananielewa. Walipiga magoti wakasema, huyo Mungu wa Asfat ndiye tutakayemwabudu. Wakapiga magoti, tunguli ikatupwa kule kupitia hii sadaka. Nakumbuka nilikuwa pale Dodoma, hata mwalimu kama ananiona, nataka nitumie. Nikachukua sadaka tukiwa kwenye maombi, nikasema nataka niingize ukoo wangu kwenye hili agano kupitia hii sadaka, na kwenda kushiriki meza ya Bwana na washirikisha wote kwa imani. Nikatoa sadaka, nikapiga magoti, nikataja majina yao, nikaitoa. Niliporudi wakasema, huyo ndiye Yesu, ndiye tuliyeleta hapa. Huyo ni Yesu, ni Yesu. Anakwenda kusimama kwenye ukoo, anakwenda kusimama kwenye mji huu Muze, anakwenda kusimama kwenye madhabahu zote zitafungwa kwa njia ya sadaka. Kama walitumia sadaka, na wewe unatumia sadaka. Haleluya! Nataka nikwambie hivi, usiwaamini watu, wala usiwaamini waganga, wala usiwaamini wachawi. Ni neno ambalo lipo leo litakalo kuongoza, lakini saa hii nataka nikufundishe kutumia hii sadaka. Nikauingiza ukoo wangu, nikaingiza watoto wangu, watoto wangu wanaosoma. Nina watoto mimi hapa wanne. Nikamwingiza mtoto wangu wa kiume, nikaingiza mtoto wangu wa kiume mwingine, mtoto wangu wa kike mwingine, wote nawatamkia neno.
Hawa wanakokwenda ni wabarikiwa, hakuna awezaye kuwagusa, maana nimeweka kwenye madhabahu. Na si kule tu, niko hapa, lakini ni wa kwanza kuchukua ni mimi, nachukua ya pili, nachukua ya tatu, hizi nachukua ni za kwangu mwenyewe, na hapa niko kwenu hapa. Hii madhabahu ilijibu, lazima muende madhabahu, anayeisemesha awe wa kwanza. Nataka nikwambie, natoa hii sadaka hapa, na sadaka tulishatoa tunapoondoka, si kwamba ndio ya kwanza. Tuko hapa, kuna sadaka imetolewa. Nataka nikwambie, unakwenda kufungulia kutumia sadaka. Inawezekana hujafundishwa. Sasa nakwambia, waliokuwa wanakufuatilia watakuwa na mchawi, kwa sababu hii sadaka watakutana na sadaka, sio wewe. Magonjwa watakutana na sadaka, sio wewe. Watoto wako kudhulumiwa watakutana na sadaka, sio wewe. Kufeli watakutana na sadaka, sio wewe. Kuchelewesha, wanaokuchelewesha watakutana na sadaka. Hapo dukani kwako, wanaozuia mlangoni, wanaogeuzia mlango nyuma badala ya mbele, watakutana na sadaka. Nataka nikwambie, hata kanisani wako wanaogeuza milango, wanaogeuzia nyuma, madhabahu wanaipeleka kule. Ukitaka jaribu hapa, utakutana na sadaka, na sadaka, na sadaka, kwa sababu yuko Yesu aliye hai, na Yesu Kristo alikufa ili kukamilisha hili neno. Haleluya! Umenipigania mno, umejipigania mno, nimekufunulia ya kwangu hapa, hapa, hapa. Lakini kabla ya hapo, funika macho. Ninapokuambia tazamaga dukani kwako, shambani, tazama wokovu wako. Huyo shetani aliyekuwa anatenda jeuri, unaanguka, unasimama, unaanguka, unasimama. Kitakachopambana sasa ni nguvu ya sadaka na imani. Tazama mahali popote ambapo pameparuza, umezungukia jambo hilo hilo mno muda mrefu kwa sababu ya adui. Huyo adui kuanzia sasa ikabidhi madhabahu. Kama madhabahu, shughulika naye. Funika macho sasa. Baba, katika jina la Yesu, Bwana umesema mwenyewe ulipokuwa unazungumza na Elia kwa ajili ya kushinda ile vita ya Mungu bahari, ulimwelekeza sadaka ya kutoa, akaijenga madhabahu, wala kutenda neno lingine. Alipoita moto ukashuka. Bwana Yesu aliye hai, tazama watumishi wako wamejipigania muda mwingi, hawakujua jinsi ya kukuachia wewe upigane. Hey Yesu, wamezungukia mambo yale yale muda mwingi. Umenituma mwamba wa uzima, nami Bwana wa majeshi niko mbele zako hapa. Achilia moto wako, urambe magonjwa yanayosumbua, urambe matatizo yanayosumbua, urambe wa moto mateso na kamba, urambe giza na utando wa buibui, urambe minyororo na kila vizuizi, uondoe magonjwa na kukataliwa, uondoe rana barana kila nguvu za giza. Moto uteketeze kila aina ya vurugu ndani yao, uteketeze kila aina ya magonjwa ndani yao, uteketeze kila mapoza ndani yao. Wengine Bwana wa majeshi, adui anatenda jeuri kwenye maduka, naomba kupitia sadaka atakayegusa hii madhabahu, e Mungu, watenda jeuri kwenye maduka yao wakutane na hii madhabahu. Nguvu za chuma ulete zikutane na madhabahu, kila mara ya magonjwa yakutane na hii madhabahu. Mungu aliye hai, huu moto ukale nguvu zote za giza, ukarambe mapepo, ukarambe magonjwa katika jina la Yesu. He Mungu aliye hai, mkono wako ushuke mwenyewe kama ulivyo, ili kuachilia majibu kwa kila mmoja aliyeketi katika hivi viwanja katika jina la Yesu. Na anapochukua tu, mwelekeze kitu cha kutoa, sio lazima fedha tu, atakachoambatanisha iwe ni mazao, iwe ni mifugo, chochote atakachoambatanisha, pindi anapochukua tu magonjwa yao yanaondoka, si kwao tu, kwa ndugu zao hata walioko mbali, si kwao tu, hata kwa vizazi vyao. E Mungu, mji huu, mji huu, mji huu, wapa watu Mungu watakaochukua sadaka kwa ajili ya mji, maana wamepokea maelekezo. Huu mji ukafunguliwe, huu mji ukaokoke, huu mji ukakujue. Mungu aliye hai, endelea kuachilia majibu sasa kwa jina la Yesu.
Kila atakayegusa moto huu uendelee kula matatizo yao, matatizo yao, matatizo yao yakapate kukoma pindi watakapogusa tu. Wengine watoto wana viburi, wengine kufeli, wengine wajui hata kwa kwenda, walikosa majibu, walikuwa njia panda. Sasa hivi watakapogusa, Mungu waanze kupata njia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sante Mungu aliye hai, nauona moto wako umeshuka kuachia majibu, moto wako na nguvu zako. Nasikia watu wanasikia kuchukua sadaka mbili tatu, maana naona yuko dada yake. Mungu shuka, achilia majibu hata walioko. Bwana Yesu, ukazifungue hizo kamba na kulegeza kabisa vifungo walioitiwa madeni, wengine madeni hawajui watatoka vipi. Yesu saa hii endelea kuachilia majibu katika jina la Yesu. Sante Bwana wa majeshi, ni katika jina la Yesu. Mungu wa majibu, ujibuye kwa moto, anza kujibu sasa kwa jina la Yesu, amen. Tulia hapo hapo kwanza. Nataka nianza na meza kuu. Anachukua mbili, anachukua moja, tatu, nne. Unajua wewe, unajua unaweza ukachukua ya watoto wako, mtoto wa kike wa kiume. Unaweza ukachukua ya dada yako, ya shangazi na dada yako. Unaweza ukachukua ya baba, ya mama, ya dada. Unajua mwenyewe. Unaweza ukachukua ya mume wako, ameshindikana sana mtoto wako, chukua tu, leta hapa, akutane na madhabahu, itafanya kazi popote. Nataka nianze na madhabahu kuu. Watu wa meza kuu hizi, naomba mtumishi mpe mama pala shida. Nataka nianze na meza kuu. Wachungaji, endelea kusonga mbele. Nagawa mwenyewe. Naona moto ulioko hapa, kuna watu wengine nataka nigawe mwenyewe. Haleluya. Anza meza kuu. Baba mchungaji huko meza kuu, mnaendelea kuja. Aliyesikia baba yeye ameshachukua. Njoni, inukeni watumishi wa Bwana. Ni madhabahu inanena. Ni madhabahu inanena. Unataka mgapi wewe unasema mwenyewe. Nipe mbili, nipe tatu, nipe mbili, nipe tatu. Usiandike majina. Kesho nitatoa maelekezo mwenyewe. Unataka ngapi baba? Moja, mbili, moja, mbili. Anasema moja ya familia, moja ya watoto, mbili. Ehe. Huko watumishi wa Bwana, unaweza ukachukua kwa ajili ya madhabahu yako, unaweza ukachukua kwa ajili ya wazazi wako. Hawajatulia, wewe unawatuliza kupitia madhabahu. Unachukua ngapi baba? Moja. Amina, chukua moja. Unachukua ngapi? Moja, mbili. Unasema moja ya mume wangu, moja ya watoto wangu. Haleluya. Okay, mchukulie na mchungaji pale. Haleluya. Sasa naruhusu kutoka upande huu, anayetaka kuchukua upande huu, anzeni kuinuka njoni, anzeni kuinuka njoni, anzeni kuinuka njoni upande huu. Anayetaka kuja, nimetoa maelekezo ya kina. Asiyejua anakoenda ni hatari sana. Akipotea msituni hataelewa yuko msituni, hataelewa yuko baharini, maana huko hajui ndio alikokuwa anaenda. Ngapi unachukua baba? Nimetoa maelekezo mazuri, unachukua mbili. Wewe umesikia. Wapo ambao hawajasikia, unataka mbili. Ipo ya kaka yako, dada yako, shangazi yako, yule dada yako ambaye unasikia hakueleweki kule kwake, wa kuituliza ni wewe. Maana wanakwambia ngapi? Unachukua ngapi? Moja, mbili, moja. Nagawa mwenyewe, nimesema nagawa mimi mwenyewe. Hii ndio bado unachukua moja. Unachukua ya baba, ya mama, ya shangazi, ya dada. Unataka ngapi? Mbili. Watoa tu kwa imani, unataka mbili. Moja ya dada, ya shangazi, ya baba, ya mama. Haleluya, nipe, unataka kurudisha. Wewe njoo tu, endelea kusogea. Nagawa mwenyewe. Nimetoa maelekezo. Unachukua ngapi? Ngapi? Nne. Nne. Moja ya watoto wa kike na wa kiume. Unachukua tatu. Iko nguvu ya Mungu. Mimi mwenyewe naona hazitoshi. Haleluya, ngapi? Tatu. Mbili. Unataka ngapi? Mbili. Unataka ngapi baba? Mbili. Ukichukua unaondoka. Haleluya, unataka mbili. Unataka mbili. Endelea kusema neno. Yaani wewe sema neno. Endelea kusema neno. Ngapi? Tatu. Unataka tatu. Anataka mbili. Anataka mbili. Namba tatu. Tatu. Anataka mbili.
Sema neno, vitu vyote vinakoma. Unataka ndugu zako ngapi? Moja, moja, mbili. Anataka tatu, tatu. Unasemesha, unasema neno moja, tatu. Anayetaka moja yuko wapi? Moja, moja, moja. Wewe tatu. Moja, mbili. Wanaotaka moja moja kwanza, afu anaenda kuleta zingine. Moja. Moja. Ngoja, zinakuja zingine. Zinakuja zingine. Haleluya. Haleluya. Mimi nilifikiri zitakuwa zimefika tayari. Haleluya. Funguo za gari. Funguo za gari ziko na Mtume Medrick. Mtume Medrick, funguo za gari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ezekia, nataka nikupe maelekezo vizuri. Wewe usije ukafikiri wewe ndio unaotoa sadaka hapa. Hii sadaka ninapokugawia hapa, kuna sadaka watu wanatoa huko. Umesikia? Yaani wanatoa kutoka mbali sana. Sadaka zenyewe tukizitaja hapa mwenyewe utaogopa. Haleluya. Kwa sababu watu wamefunguliwa kupitia hii madhabahu. Haleluya. Ninapokupa maelezo haya, nataka uelewe ya kwamba ulikuwa hujui kama ufunguo wa kuingilia mahali ni upi. Umejipambania wewe, ndio maana mwaka huu unazungukia lile lile, mwaka jana ulizungukia lile lile, napokumaliza mwaka juzi ulizungukia lile lile, mwaka uliopita ulizungukia lile lile. Saa ya kwenda mbele imefika. Saa ya kwenda mbele imefika. Saa ya kupita hapo ulipo imefika. Haleluya, haleluya. Tulia. Bwana Yesu, naunganisha maombi haya na nguvu ile ile, mkono wako Bwana uliotufikisha hapa, huo mkono waendelee kuwavusha na hawa watu. Hofu, hofu iondoke juu yao na mateso yakome kama tulivyonena, kwa jina la Yesu, amen. Wewe ulikuwa unataka sadaka, sasa zingine, baraka, baraka. Kuna watu wanataka, watu walikuwa wanataka hapa mbele, mwingine alikuwa anataka. Sasa tunakwenda kwa utaratibu. Unataka ngapi mama? Mbili, moja ya mama, moja ya baba. Hata kama baba anasumbuliwa, ametembea miguu imemsumbua muda, wewe chukua sadaka, wewe sema tu miguu ya baba hapa ashughulike. Wewe uamini tu. Tatu, wewe chukua tu. Watoto wako wanaferi, mwanzo wake ndio huwa kufaulu. Hakuna atakayepinga, apingane na madhabahu eh? Wewe chezea kupingana na madhabahu. Elia, wewe uliza Elia. Mbili. Haleluya. Unataka ngapi? Mbili. Moja anasema ya ukoo wangu, moja ya kaka yangu yule wa kule mjini, yule ambaye hajatulia, mmoja anafanya nini? Hata kama kuna mtu analea. Ngapi mama? Unataka nne. Wewe chukua tu kwa imani. Ngapi? Ah, kamanda anayeimba sana huyo. Na zawadi yangu si tatu. Aise, watu wana imani kali. Anasema nataka tatu. Moja ya kanisa langu, mwingine anasema kwaya yetu tunataka isimame mpaka ifike juu, viwango vya juu. Hii sadaka ishughulike. Ngapi mama nataka? Unataka tatu. Unataka upandishwe mpaka juu, sadaka ndio ishughulike. Wanaokushusha wakutane na sadaka. Ngapi? Hawa watoto wana imani hawa. Ngapi? Mbili. Moja ya mama, moja ya baba. Moja. Amina. Moja.
Weka bebe tu, kama ni mahindi, maharage, ndizi, nini, wewe beba tu mbili. Kama ni karanga, wewe beba tu. Lete madhabahu ishughulike. Hiyo ndoa yako one kama haijatulia, watoto wako one kama wataanguka, wanaanguka vifafa nini, wewe lete tu hapa madhabahu. Usiseme moja, huyu bwana huyu. Wewe hata kama kuna shida yoyote, wewe ilete kwenye madhabahu. Umehangaika wewe mno, umejipigania sana. Acha kujipigania. Duka lako umeweka chuma ulete, wewe weka hii sadaka hapa. Unapoona mambo yanapotea, ikumbushe madhabahu kwamba madhabahu, shughulika na madhabahu. Wewe endelea tu, amenitengeneza huyu baba, amefanya Bwana kwenye madhabahu. Haleluya, haleluya. Kuna mtu mwingine amebakia, alibaki huyo ngapi? Acha kusita sita, imani zinazo sita sita. Yaani watu wanafikiri labda na kesho nitafanya hivi hivi. Mafunuo ya mtume unafikiri yanafananaga kila siku, jana sio leo. Haleluya, haleluya. Jana sio leo. Mwingine anasema kesho si atagawa tena. Nakwambia hivi, huu ni ufunuo wa sasa hivi hivi hapa. Kama wewe umechelewa kuchukua, umeteseka muda mrefu, acha kujipigania. Sio lazima uwe unasali. Anakuingiza kwenye madhabahu, kitu ambalo alisali kabisa, linakuingiza kwenye maagano mateso, unaingia. Halimjua hata Mungu, linamjua tu shetani na unaingia. Je, uliyemjua Mungu sio zaidi kuwaingiza kwenye madhabahu yako? Waingize tu wanaoabudu miungu wakome leo. Wakijaribu kupiga vingoma hakuna atakayesikia. Zibe masikio ya watu, vingoma viishie huko milimani, madhabahu ishughulike. Haleluya, haleluya. Unataka ngapi baba? Mbili. Hizi hapa. Hata kama hausali unatoa tu sadaka. Magonjwa kwani yanawacha wana ambao hawasali? Wote wanapitiwa. Kwani chuma na waacha ambao wanasali ambao hawasali kama huna Mungu? Wote wanapitiwa. Watoto wako utakuta hawaolewi, akiolewa huko vita vita. Nini? Kwa sababu ameingizwa kwenye madhabahu na juto talisio mjue Mungu. Wote wanapitiwa. Unataka ngapi? Upokee kibali kuanzia sasa hivi. Upokee kibali kuanzia sasa hivi. Na nyumba zote ambazo zitalala na hizi bahasha, mchawi aguse. Aguse mchawi. Nyumba zote zinazopokea sadaka hii, mchawi ajaribu kugusa. Wote watakaolala na hii bahasha nyumbani kwao, ajaribu kugusa mchawi. Mtaniambia, si nimewapa siku 5 tu. Wanasema wachungaji wengine ndio chezea watu wengine. Nyumba itakayolala na hii sadaka hii, chezea uone, chezea uone, hakuna magonjwa kuingia humo. Watoto wako wanasumbua, mwisho wake ni leo. Kulala ulikokuwa unashinda si baharini, huko kwenye miti, kwenye milima, moyo muda wote unashindwa kuelewa ni nini. Unatoa majasho huko usingizini, unazini na watu kuanzia leo usiku, mwisho wake ni leo. Hakuna mandoto machafu, hakuna. Hii madhabahu inaamua leo. Haleluya. Jaribu wewe unayependa kwenye nyumba za watu leo, jaribisha uone, ujaribishe leo. Unayekaba watu usiku, ujaribishe leo. Wengine wamesaini wanasema mimi nitakufaga na moto huu, huu ugonjwa ni wa kwangu huu, na watoto wangu. Kaga nao wakushughulikiage, kaga nao. Maana kuna watu wengine wamezoea magonjwa, kuna watu wengine kuibiwa wamezoea tu, watu wengine hata kufilisika wamezoea tu, hawaogopi kuibiwa. Ni kaida za wameniibia bana, wameniibia, wala hashtuki, haogopi. Mpe nanyi mnataka wamewatuma wewe, nani amekutuma? Bibi, mwambie bibi funguliwe katika jina la Yesu. Wewe nani amekutuma? Ni wewe mwenyewe. Nenda ubarikiwe maisha yako yote yote. Nenda, nenda, nenda baba, nenda, nenda na utatoa sadaka, ubarikiwe maisha yako yote, maana wewe hapo ulipo na utakuwa babu. Haleluya. But nimesema hata kama unasali hausali sadaka. Mtu yeyote ukiona anasema mimi sina madhabahu, anayo tu. Wengine wamezoea kufa na moto. Umaskini ni fungu lake. Yaani yeye kupanga kanyanya tuwili ndio fungu lake.
Hajui kama kuna watu wanaagizaga gari mjini kuleta nyanya mjini, hajui. Na hajui kitu gani kitakachofunga milango, hajui. Haelewi yeye tenga moja ndo anaona tajiri sasa. Sasa unaleta tenga kwenye bodaboda. Wewe unataka nikwambie hivi, watu wanaleta magari bwana, yanaleta nyanya, gari. Anasubiri gari limefika wapi? Njoo baba. Anataka kuchukua mwingine. Nataka kuzirudisha. Zitakapotoka hapo upako ni mwingine, sio ule. Haleluya. Ndio maana nagawa mimi mwenyewe. Haleluya. Nilisema nagawa mimi mwenyewe. Kwa mara ya mwisho anayetaka kumalizia ibada ya kesho ni nyingine, tutakuwa tunamalizia, utapewa maelekezo jinsi ya kutoa. Wewe Mungu atakupa maelekezo nyumbani mwenyewe, utakachotoa mwenyewe, ili kuzishusha chini madhabahu zote. Tutatoa kwa pamoja kesho. Ili maana nao wanazungukaga mahali wanatoa sadaka, wanasema maneno. Tukasema maneno hapa ise. Na maneno hayo tuliyosema hayafutiki. Kama watoto wako wanahangaika huko na maroho yasiyofaa, leo ni mwisho. Kama watoto wako walikuwa wanateseka, leo hii ni mwisho. Nataka nikwambie hivi, hivi ndivyo tunavyoenda. Nataka sasa nikusomee neno hizi. Nataka mtumishi wa Mungu Baraka, shika. Na wewe unayetutazama mahali popote huko duniani popote, unaweza ukatuma sadaka yako kwenye namba hizi unazoziona zimekaa hapo pembeni, zingine zinapita kwa hapo chini zinatembea. Unaweza ukatuma sadaka yako kwa njia ya M-Pesa, na kuna namba utaziona hapo zimeandikwa namba za benki. Utakuwa unatuma sadaka yako ili kuhakikisha unapokea. Tunatembea pamoja na wewe kwenye hii ibada tunayoendelea nayo mahali hapa. Tuko ni Sumbawanga, ni siku ya tatu. Haleluya, haleluya. Siku ya kwanza nikakwambia Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, amenituma ili kuvifungua vifungo vya watu ambao wamevunjika mioyo, kuwatia moyo, ambao wamefungwa, kutangaza habari za kufunguliwa kwao, kufungua vifungo. Tukasema kuna watu wamefungwa na nguvu za giza, wengine dhambi ulimwengu umewafunga, wengine wamefungwa tu na mambo ambayo hawayapendi, wanajikuta wametenda dhambi, wametenda mabaya, wamefanya yasiyofaa kwa sababu wamefungwa, na yule aliyewafunga ndiye anayewafanya na watumikisha. Na jana tukazungumza habari za kutangaza habari za kufunguliwa, tukaona watu wakifunguliwa kutoka kwenye vifungo vyao. Haleluya. Na leo nataka nikwambie, na hakuna ambaye anaweza akachukua utukufu huu. Hakuna ambaye anaweza akachukua utukufu wa namna yoyote, hata duniani kote ambako Mungu anatenda miujiza na ishara na mafunuo ya ajabu za namna yoyote, isipokuwa ni Yesu peke yake. Haleluya. Yote haya tunayofanya kwa ajili ya Yesu. Tunatangaza habari za Yesu na ukuu wake Yesu na ajabu zake Yesu na matendo yake Yesu na jinsi alivyo mkuu na jinsi alivyo mkuu kuliko vitu vyote. Jana nikasema hakuna kitu chochote cha kufananishwa na Yesu ambacho kinaweza kikakupeleka mbinguni ukiwa salama. Ni imani yako na kumwamini Yesu, huyu Yesu aliyekufa peke yake. Sio kuamini waganga, sio kuamini watu, sio kuamini machifu, sio kuamini wakina bibi, sio kuamini watu wanaotambika milimani. Walikuwepo watambikaji, alikuwepo Farao, alikuwa na kiburi, alijaribu kubishana na Mungu mwenyewe, lakini Biblia inasema alipoamua Mungu akaweka moyo mgumu ili Farao asije akajivuna, yani Mapigo yote, ili katika kuiona mapigo yote apate kuzamishwa kwenye bahari ili amjue Yesu. Nataka nikutangazia wote waliokuwa wanakungatia meno, wanakusagia meno, waliokuwa wanakutegea mitego, waliokuwa wanakufuatilia, waliokuwa wanakuharibia, nataka nikwambie saa ya kuzama imefika, saa ya kuzama imefika, kwa sababu Yesu Kristo ambaye tunatangaza habari zake, yeye ukimwamini kama ulivyoamini jioni ya leo, atakupigania yeye, sio wewe. Musa akasema, acheni muone, acheni muone ukuu wa Bwana. Akasema siamini, ila Bwana atawapigania. Nataka niwaambie jioni ya leo, Bwana atawapigania. Kuanzia leo Bwana atakupigania. Kuanzia jioni ya leo Bwana atakupigania. Kuanzia jioni ya leo usipigane mwenyewe, mwache Bwana akupigania. Bwana atakupigania kuanzia leo. Bwana yuko kupigana. Maadui zako wote watazama na bahari. Haleluya! Kama wamekuchimbia makaburi watazama wenyewe. Haleluya! Danieli 2. Danieli 2. Nataka nikuonyeshe ukuu wa Mungu. Danieli 2 mstari wa 2. Nitarukia 10, nitarukia 10 na 11 na 27. Sikia neno la Mungu. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme akawaambia, nimeota ndoto. Narukia ule mstari wa 10, naanza wa 9. Lakini msiponijulisha ile ndoto, iko amri moja tu iwapasayo, maana mmepatana kusema maneno ya uongo na maneno maovu mbele yangu, hata zamani zitakapobadilika. Basi niambieni ile ndoto, nami nitajua ya kuwa mwaweza kunionyesha tafsiri yake. Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa Mkaldayo. Bwana Yesu asifiwe. Basi mstari wa 12, basi kwa hiyo mfalme akaghadhibika sana, akaona hasira nyingi sana, akatoa amri kuwaangamiza wenye hekima wote wa Babeli. Basi ile amri ikatangazwa, na hao wenye hekima walikuwa karibu na kuuawa. Watu wakamtafuta Danieli na wenzake ili wauawe. Nasoma ile 27. Biblia inasema Danieli akawajibu mbele ya mfalme akasema, ile amri, ile siri aliyoiuliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi hawawezi kumfunulia mfalme, wala waganga hawawezi kumfunulia mfalme, wala wanajimu. Lakini yuko Mungu, yuko Mungu mbinguni afunuaye siri. Yuko Mungu mbinguni afunuaye siri. Amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Haleluya!
Haleluya! Nataka nikuoneshe kwamba ni nani aliye juu ya vitu vyote, ni nani aliye juu ya viumbe vyote. Biblia inasema alikuwepo mfalme ambaye alikuwa ni mkuu kama hivi, mkuu wa nchi, ambaye aliota ndoto ikamfadhaisha. Ile ndoto hakuweza kuijua baada ya kuamka. Nataka nikwambie alivyoota ile ndoto, akaamua, kwa sababu alikuwa na sauti kuu, akawatafuta wachawi, akasema nataka wachawi wanionyeshe, nataka machifu wanionyeshe, nataka waganga wanionyeshe. Akawaita wachawi, akawaita Wakalidayo, hawakuweza. Akasema labda hawa hapana, ngoja niwaite maprofesa, niwaite wasomi waliosoma sana. Akawaita maliwali, watu wazima wakubwa wenye vyeo, wenye PhD, madaktari, akawaita, akawapasha habari, lakini hawakuweza kujua ile habari. Akasema munaniletea mchezo hapa. Akasema mnaniletea mzaa hapa. Akaamulisha, akaita wakuu wale wa majeshi, akaita maaskari wakubwa, akawasurutisha, akasema nikusanyeni waganga wote hapa. Wakawakusanya waganga, nikusanyieni wachawi wote. Si wachawi kwenye mji wanajulikana. Nataka nikwambie hivi, hao wote mfano wao, Biblia inasema akawakusanya katika ulimwengu wa roho. Tunawakusanya hapa katika ulimwengu wa roho, waganga tunawakusanya hapa. Haleluya! Akasema nikusanyieni, wakakusanyika wachawi. Ehe, wachawi niambieni ndoto ile niliyoota. Ah, hatuelewi. Waganga nyie semeni, Bwana hatuelewi, labda rudia. Akajaribu kurudia, akasema imenipotea, mnataka kuniambia jeuri yenu hapa? Nataka nikwambie, waganga hawakuweza kufanya neno, lakini wakaona yuko mtu mwingine mwenye hekima, hekima ya kimungu, hekima ya kimbingu, ambaye ni Danieli na Meshaki. Alikuweko pale na Abednego, ambao walikuwa wanajulikana kama watu wanaojulikana hapa. Inawezekana ukawa unawadharau, unaheshimu fedha ulizo nazo na unawaheshimu waganga, unatembea kabisa kwa hekima yako, unapeleka kuku na mbuzi. Nataka nikutangazie, hao ni takataka. Nataka nikutangazie, sio kwamba nimekosea, hao ni takataka, sio kwamba nimekosea. Waganga na watangazia, hao wote vitu mlivyo navyo ni takataka, ndio maana utaviacha. Tunaye Yesu, tunatembea naye, hata wasipomuona simubebi kwenye begi wala simubebi kwenye vitu, natembea naye, natembea naye. Ninapokwenda ninaye yuko ndani, ninapotembea ninaye yupo ndani. Najua kuna vitu hautaweza kupita navyo, hivyo vibuyu hautaweza kupita navyo. Hata ukitaka kupita mahali popote, watavisechi, watavitupa pembeni, watasema umebeba nini kwenye begi hilo? Ngoja tusechi. Umebeba labda tunguli chini, umebeba mapembe, yatabaki. Hata kama unaenda Zambia pale mpakani, wanasechi pale, wanakupima, wanasechi kwenye ndege, hautaingia navyo. Nataka nikwambie, hata kwenye meli unapoingia, unavuka nchi za nje, wanasechi pale bandarini, hautavuka navyo. Lazima uwe na kibali, kwa sababu ni takataka. Utaogopa kwenda kuchukua kibali kwa sababu ni takataka. Utaogopa umebeba watoto wa watu, umetoa makafara muda mwingi, unatembea na uchafu na mizizi, utaogopa. Lakini waliombeba Yesu, anabeba begi lake na Biblia, anaye Yesu ndani, anavyo vitu ndani, anasema hodi, ninakwenda Zanzibar, nipimeni, wanapima. Hana vitu vyovyote vinavyoonekana, mabegi hayapo, wala mabuyu hayapo, wala vingu havipo, wala chuma ulete hajabeba vibuyu wala vimbanga vyovyote. Anaye Yesu, wanampima tu, anapita, kwa sababu Yesu ukiwa naye, hata ukienda.
Zanzibar, watu unawapata, kazi unaipata, oh, ajira unaipata, kwa sababu unaye Yesu. Haina haja ya kuwa na wasiwasi. Yesu anajitosheleza. Hauna haja ya kubeba vitu, hauna haja ya kubeba mbuzi na mang'ombe, hauna haja ya kubeba vitu kuhama navyo. Ukiwa na Yesu unapita popote. Haleluya! Akawaita waganga. Waganga hao wamekuja na mabuyu yao. Chezesha vibuyu, ndoto haitokei. Chezesha vibuyu, wachawi piga fimbo huku na huku. Hizo fimbo mnazotembea nazo hizo ni nyoka, mnaojiita machifu. Najua hizo ni nyoka, tulizijua kwenye kitabu cha Mwanzo na Kutoka kwa Farao. Hizo ni nyoka, nyoka zenu hizo leo zimekufa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hazina kazi kwa jina la Yesu. Haleluya. Jaribisha mchawi uone. Jaribisha kutuma kama inafanya kazi leo. Hata kama alikupa babu yako. Hakuna mkuu kuliko Yesu. Hakuna. Acha kuogopa, tuliye naye ni mkuu kuliko. Wow, haleluya. Chezesha vibuyu, hakuna kinachotokea. Chezesha vibuyu, hakuna kinachotokea. Ndoto imefungwa. Akatangaza amri kwa ukali kwamba sasa kinachowahusu ni risasi, ni moto, kukatwa vichwa, kukatwa katwa wote, si wachawi, si waganga, si washirikina, si watambuzi, si machifu, si vibuyu vyao. Vibuyu vyao vilinyamaza, mapembe yalinyamaza, majini yalinyamaza, kwa sababu Yesu alitaka kujitukuza, Mungu alitaka kujitukuza. Ndiye ambaye tumeleta habari zake ya kwamba Yesu atukuzwe kwenye nyumba yako, wala sio waganga. Atukuzwe kwenye kazi yako, wala sio waganga. Kwenye ndoa yako, wala sio waganga. Dukani kwako, wala sio waganga. Yesu atukuzwe kwenye hiyo nyumba yako, wala sio vibuyu ulivyoweka kwenye kona kwenye nyumba yako, wala sio vile vitu unavyolalia kitandani, wala sio hayo mapembe, wala sio hayo maji, wala mafuta, wala hiyo mikia ya watu, wala hivyo vitu ambavyo wamekatakata vitu huko kuzimu wamekuletea, ndivyo unavyotumia. Nataka nikwambie, wakasema yupo Mungu asiye na vikao duniani, asiye na vikao vya ulimwengu, huyo Yesu asiyeonekana, Mungu wa Danieli. Haleluya! Akasema yuko Mungu wa Danieli awezaye haya yote, Mungu wa Danieli. Naye Danieli akalinga, kwa sababu alikuwa naye Yesu. Alijua ya kwamba huko nilikotoka nimeshinda vita, na alikuwa amebeba imani. Ukisonga mbele hiyo Danieli utakuta aliwahi funga vinywa vya simba kwa sababu ya mamlaka. Huyo Danieli utakuta alikaa kwenye moto na wenzake, wala hakuteketea. Kwa imani aliyokuwa nayo, alijitokeza mtu wa nne ambaye alikuwa anawazungushia. Aligeuza moto kuwa maji, wala moto hakuwateketeza. Huyo Daniel alivyokuwa na nguvu, akasema hiyo siri wachawi hawawezi. Hajasoma darasa hata moja, walikuwa wanamlazimisha kusoma, alikuwa kwenye kifungo, alikuwa utumwani Danieli. Walijaribisha kumsomesha wao kwa nguvu zao, napo akasema elimu yenu naipokea tu, lakini mimi ninayo original ya Yesu. Hata mkisema nile chakula cha mfalme sitakula, mkisema niwe mzuri kwa nguvu za mtu, hapana. Ninao uzuri wa Yesu, ninao uzuri wa Yesu, ninazo nguvu za Yesu. Akasema ya kwamba siwezi kudanganywa na kitu chochote. Na usema uzuri wa Mungu, na usema uwezo wa Mungu, na usema uwezo wa aliye hai wa Yesu Kristo aliye na mamlaka, mamlaka yote. Tuko mahali hapa kutangaza ukuu wa Mungu, jinsi ulivyo mkuu. Hebu waganga washushe chini, wachawi washushe chini, watambuzi washushe chini, wasoma nyota washushe chini, wote wasoma ramli washushe chini. Yuko Mungu, Muinue Yesu, sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu. Waganga wanatetemeka. Sasa kifo kimefika, kifo kimefika. Danieli akapita, hajasoma, hana PhD, wala hana vimbwanga, hana vibuyu, wala hana matunguli, hana mapembe. Danieli akasema hiyo siri hakuna awezaye, hakuna awezaye, wala wachawi hawawezi. Ametega sikio Nebukadneza, anataka kusema, akasema hawawezi, wachawi hawawezi, wachawi wanatetemeka, maana ameandaa kifo, mauti imeandaliwa. Nataka nikwambie hivi, akasema, akaifumbua ile ndoto. Danieli aliwaokoa wachawi, Danieli akawaokoa waganga ambaye hajasoma na mjua tu Mungu, akawaokoa watamuzi, akawaokoa kwenye vifungo, akawaokoa na mauti, akawaokoa na kifo, akawaokoa na amri kali iliyokuwa na ukali na uchungu. Hawa waganga na wachawi waliokolewa na Danieli. Ndio maana nawaona leo ili wapate kusikia ya kwamba ukuu wa Yesu, ukuu wa Mungu ni mkuu mno, hafananishwi na chochote, hafananishwi na kitu chochote. Wachawi waliokolewa na Danieli, aliyekuwa na Yesu, aliokolewa na Danieli kwa sababu ya ukuu wake. Waganga wakasalenda, ikatolewa amri moja ya kwamba duniani kote, Biblia inavyosema, ikatolewa amri moja ya kwamba watu wote tutamwabudu Mungu wa Danieli, waganga wote tutamwabudu Mungu wa Danieli. Nataka nikwambie, tutamwabudu mahali hapa, mahali hapa Muze, tutamwabudu Mungu, Mungu wa Israeli, tutamwabudu Mungu, Mungu wa Israeli, tutamwabudu Mungu, wala sio wa milimani, wala sio wa milimani. Tutamwabudu Mungu hapa kwenye makanisa yetu, watu waokolewe kwenye makanisa yetu, watu wamjue Mungu kwenye mji wa Muze, watu wamjue Mungu, maduka ya mjue, mashamba ya mjue, mifugo ya mjue, wafugaji wa mjue, wafanyabiashara wa mjue. Natangaza habari za Yesu. Uliokuwa unategemea kwenye duka waganga, ujue habari zao. Uliokuwa unategemea watamuzi, ujijue habari zao. Wewe unayetegemea uzuri wa waganga, ujue waganga hawawezi, kwa sababu watakufa. Piga picha, wao walizaliwa na wao wataondoka. Piga picha, unawategemea kwenye maduka, wakisha kufa, tazama hicho kifo. Mauti inaanza kuramba watoto, inaanza kufuatilia nyumba, umeacha baraa. Hebu hiyo baraa isalimishe mapema kabla mambo hayajaharibika. Haleluya, haleluya, haleluya! Uwezo wa Mungu ulivyo mkuu. Oh, rabasaka. Naomba tusimame, naomba tusimame. Leo hii kama kutakuwa na mtu labda binafsi atamwona mchungaji ataniona, atamwona mchungaji wa hudumu ataniona. Lakini leo hii kuna huduma ambayo tunaifanya hapa, Roho anavyotuambia. Haleluya! Nataka nikwambie popote unaponisikiliza, unapotazama, uwe dukani kwako, tulia usikie Mungu anachosema. Uwe ni nyumbani kwako, tulia. Uwe ni kwenye gari, tulia. Mahali hapa tulia. Unaweza ukasogea ili upate kusikia Mungu anachosema. Unaweza ukatulia. Yesu popote alipopita, vifungo vya wengi vilitoka na aliwaponya waliokuwa na haja ya kupona. Tumekuja hapa ili kutangaza kufunguliwa kwako. Beba nguvu ya imani ili upate kufunguliwa. Yesu aliwafungua waliokuwa na haja ya kupona, na wote waliompokea Aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, na wote waliompokea aliwapa nguvu kama za Danieli. Anasema aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu, kuwa watoto wa Mungu. Walipokea nguvu za kuzima moto, nguvu za kufanya kupita kila mahali, hata wakitega mitego. Danieli alipita, hata sumu alijaribiwa, lakini hawakumkamata kwa neno lolote. Walitaka kumshinda kwa sheria, napo walishindwa. Nataka nikwambie, ukitaka uwezo wa Danieli, uwezo ule wa nguvu ya imani kama ya Danieli, ambayo Yesu anasema wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Yaani uwezo ni kushinda kila unalolipitia, ni kuliweza kila unalolipitia. Aliwapa uwezo, lakini walimpokea kwa namna gani? Walimpokea kwa kumwamini. Ukishamwamini, Biblia inasema ya kwamba magonjwa na madhaifu na misiba ya kila namna haiwezi kakaa kwako. Magonjwa, madhaifu, anaposema madhaifu ni lolote ambalo linaweza likakuletea shida katika maisha yako, hata kama ni jambo la aibu. Bwana ukimpokea anaachilia ulinzi wa ajabu kuhakikisha ukosei, kwa sababu anakupa uwezo. Nataka nikwambie wewe popote ulipo, nataka niombe na wewe ambaye kabisa unasema huyu Mungu nataka awe wangu leo na milele yote, niwe mshindi kama Danieli, niwe mshindi kama watumishi wa Mungu waliotangulia na waliosimama na imani, nami nataka kuungana nao ili niilinde imani. Kitakachokuwezesha ni kuiamini hii madhabahu. Funika macho niombe, niombe na wewe hata kama uko mbali. Baba, katika jina la Yesu, tazama wakina baba, wakina mama wameinamisha vichwa vyao, wamesikia neno lako Mungu, ya kwamba wewe una uwezo, ya kwamba wewe una mamlaka, ya kwamba wewe una nguvu, ya kwamba wewe unaokoa. Mungu wangu uliye hai, anataka hizo nguvu na kusimama kuilinda imani hata atakapokufa. Yesu uwe pamoja naye, anataka kukukabidhi ili apokee hizo nguvu, ili apokee huo moto, ili apokee hayo mamlaka. Mungu wangu uliye hai, asante kwa ajili ya wakina mama, asante kwa ajili ya kwamba unakwenda kuachilia hizo nguvu, na kwa imani Mungu unakwenda kumlinda katika maisha yake yote, katika jina la Yesu. Asante mwamba wa uzima kwa watu wako walio tayari. Nataka nikwambie wewe unayesema nataka nipokee, kama anavyosema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu, aliwapa uwezo wa kushinda kila mapito yao. Inua mkono nikuombe, upokee huo upako, umpokee huyu jemedari wa vita, iwe ni mwanaume au mwanamke. Wewe nyanyua mkono usipokee hizo nguvu, na ziamuru nguvu hapa hapa nilipo, hapa hapa ulipo napokea. Wewe mpokee Yesu. Unasema mimi nilikuwa sijampokea, ama nataka nitengeneze ili awe wangu sasa hivi na milele yote. Kama ni waganga niwaachie, kama ni wachawi niwaachie, kama ni magonjwa, ni vitu vilivyonihangaisha vyote viniachie. Nataka niombe sasa kwa mara nyingine, inua mikono, niamuru nguvu ya Mungu ikushukie na umpokee Bwana hapo hapo. Wewe inua mkono, nataka nikuombe, nataka nikuombe. Ndio jambo nililotumwa. Atakapookoka huyo mmoja, ndio huyo huyo niliyetoa sadaka kwa ajili yake nije kwako. Nataka nikwambie, ni wewe ambaye hata Yesu akishuka leo, usije ukataabika bure, akukute na aondoke na wewe. Nataka inue mkono, unasema mimi Yesu leo, mimi wangu, mimi wako, leo ingia ndani yangu nami kwako, akae ndani yangu nami ndani yake. Nataka nikuone, nataka nikuone, nataka nikuone. Wewe uliyenyosha mkono, njoo kae upande huu, njoo kae upande huu, njoo hapa, nataka nikutamkie neno. Njoo hapa, usichelewe, moto huu, pita hapo mbele, usiogope mashujaa, usiogope baba, njoo, usiogope wewe, njoo, njoo hapa, songa mbele, songa mbele. Nataka niwaambie hivi, kuna watu ambao wamenyosha mikono, ambao wanataka, ambao wamenyosha mikono wasonge mbele. Songa, usiogope. Yaani shujaa, wewe ndio shujaa, wewe ndio shujaa ambao tunaweza tukamtuma akaokoe watu, ni wewe. Kwa wewe ndio shujaa. Huyu anayebaki ndio wale tetete, siwezi kwenda vitani, hao ache. Nataka shujaa, anataka nguvu za Mungu, anataka kumpokea Yesu, anataka kuokoa ukoo wake, anataka kuokoa familia yake. Akiokoka mtu mmoja kwenye ukoo anayemjua Yesu, ukoo wote umekombolewa. Mtu mmoja akiokoka, mtu mmoja, watoto wajipange peke yao, hakuna mdogo wala mkubwa. Hizi roho watu wanapandikiza, hata mtoto analia huyu hata mwenyewe tunamwombea. Usifikiri kwamba ni mtoto. Wapo watu ambao wanataka kufa kishujaa. Pita mama, pita mama, uokolewe. Ukiokoka wewe unaokoa na familia yako. Ukiokoka wewe mama unaokoa ndoa yako, unaokoa uzao wako ukiokoka. Nataka watu ambao wanasema mimi leo hii nampa Yesu maisha yangu, na haya maombi nitakayoomba hapa na nakutolea na sadaka ili kuishikilia roho yako, adui asije akakutenda jeuri. Usije ukarudi nyuma, usije ukafikiri tumekuja kutania hapa mama. Haiwezekani tukapoteza mamilioni kuja hapa kwa ajili ya mtu. Hata angeokoka mmoja, baba mchungaji, hata angeokoka mmoja, duniani wananiona. Hata angeokoka mtu mmoja, gharama ya mtu mmoja, wewe unaikataa ni wewe. Sisi tunamaliza. Usije ukafikiri na kesho nitatoa hii nitatoa kwamba njoni njoni. Kesho ni jambo lingine, kesho kutwa ni jambo lingine. Mungu atakavyotufunulia. Wapo watakaookoka usiku, wapo wanaokuja peke yao pale kwamba nimekuja kuokoka. Pale anapopaki gari watu wanajua. Hao wote wapo. Kila mmoja ataokoka jinsi anavyojua mwenyewe. Wapo watakaookoka hapo usiku leo, wapo wanaookoka. Hili ndio jambo la kwanza nililotumwa na Mungu na kuwasaidia watu kutoka kwenye vifungo walivyofungwa. Wewe huwezi kuteseka dada. Saa hii unaona tu ukivuka tu ukuta wako umeshavuka. Unapoona magumu ni kama yamezidi, ni wakati mazuri yako yako karibu mno. Nataka nikutangazie usiogope. Baada ya kuwaombea hawa, si watoto wala si watu wazima, unachukua majina. Kama uliandika jina usirudie majina yenu. Niliwaambia hivi, usiseme majina yanaandikwa kwa ajili ya nini. Sikiliza vizuri. Usipojua unapoenda, nimekwambia hata ukipotea hutajua kama umepotea. Nataka nikwambie hivi, jina lako ni la muhimu sana. Jina lako tunahakikisha tunakuombea usirudi nyuma, usianguke, usije ukatendwa jeuri. Adui anapotaka kukutenda jeuri, maneno ninayomsemesha Mungu yanaingilia kati ya adui anapotaka kuingilia jambo lako, hata ukiwa mbali. Haleluya! Hata popote unapokuwa, maombi tunaenda kuombea. Tunapoombea jina lako, Mungu mkamate huyu. Jina lako nalitamka, naliona, mkamate, sio yeye tu, na wote wanaomzunguka. Tunahakikisha si kwamba mimi nafanya Mungu alivyonituma nifanye. Haleluya, haleluya! Kuhakikisha watu hawa hawakwami. Hata tulipotoka nchi za nje, wote tunaondoka na majina yao, tunawaombea, tunaliombea kanisa, tunamwombea mchungaji, tunaombea kanisa. Kwa hiyo sio kwamba tukitoka hapa tunawaacha, tunaendelea kuwaombea. Mkutano tulipotoka mwezi uliopita, mwezi huu tulipotoka, tuna majina yao, tukikaa tunazunguka, tunawaombea. Haleluya. Kwa hiyo hakikisha kwamba, yani amini kwamba unaiamini madhabahu iliyo hai. Haleluya. Yesu yuko hapa. Na ukiona mambo yako yanaenda, ujue ya kwamba ni Yesu anatenda, wala sio mimi. Haleluya. Umpage utukufu Yesu. Inua mikono yako, uwe na imani.
Sema, ye Bwana Yesu, jioni ya leo nimesikia neno lako, nimegundua ya kuwa mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi. Ninakuomba Yesu, futa jina langu, nisaidie Yesu, adui asinishinde, dhambi isinishinde. Nisaidie Yesu, nishike mkono kuanzia siku ya leo na milele yote, uwe wangu nami niwe wako maisha yangu yote, kwa jina la Yesu. Damu yako inifunike, damu yako inifunike, damu yako inifunike maisha yangu yote, kwa jina la Yesu, amen. Funika macho yako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, watoto wako hawa Mungu, wakubwa kwa wadogo, asante kwa kuwafungua kwenye vifungo, asante kwa kuwaokoa Mtakatifu katika vifungo vyao. Bwana Yesu mwenye rehema, naomba Mungu wangu aliye hai, uwarehemu, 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 uwarehemu Bwana wa majeshi. Ee Mungu, wala dhambi wala maovu wala kumbukumbu zote zisizofaa zisirejee, wala matendo yasiyofaa yasirejee, yasije yakawarudisha nyuma. Wafunike mwanga wa uzima, tunawafunika kwa damu ya Yesu, vizazi vyao na watoto wao na miji wanayoenda kuingia. Ee Yesu, wanapoishi kwenye nyumba yao pamoja na familia zao, Bwana Yesu, walinda, watunze, uwafunike na uwatakase, uwape kibali na neema juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inua mikono yako hivyo hivyo. Mungu aliye hai mtakatifu, Bwana wa majeshi, Bwana wa vita, wapiganie wenyewe watu wote, wape walezi wa kuwalea katika maisha yao ya wokovu, wainulie walezi wa kuwalea katika maisha yao ya wokovu. Na kusihi Mungu mno asije akawape wa kurudi nyuma katika maisha yao, kwa jina la Mungu Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Naomba muandike majina yenu hapo, lakini nataka niwaambie kesho na jioni ya leo usiku tutakuwa tunaombea watu watakaohudhuria hapa. Mtumishi wa Mungu atasimama. Jioni ya leo tunaishia hapo, hatutakuwa na maombezi hapa jioni ya leo, lakini kama kuna mtu ana private maombi, hutaki kurudi na kitu chochote hapa, muone mchungaji. Haleluya. Lakini majina yenu andikeni. Ila kesho ninyi asiyepata moja kukosa ninyi kesho, asiyepata kukosa hata moja kesho, mnasikia? Asiyepata moja kukosa kesho ni ibada ya tofauti, umeelewa? Kwa hiyo jioni hii ya leo tumeishia hapa, muje jioni kwa ajili ya ibada ile ya usiku. Kabla tujatawanyika sasa, nataka niachilie neno. Baba, katika jina la Yesu, wafunike watu hawa wote kwa damu iliyomwagika msalabani. Kila mmoja Yesu afunikwe na nguvu na utisho wako, adui asiweze neno lolote katika jina la Yesu. Anga lote na miliki na kutawala, ardhi na miliki na kutawala, njia panda na miliki na kutawala, miti na miliki na kutawala, ndege na miliki na kutawala, wanyama wote na miliki na kutawala, kila kiumbe chochote na miliki na kutawala katika jina la Yesu. Hasiwepo mnyama wala kiumbe chochote cha kuruka kutumiwa na nguvu za giza, wala kitambaacho wala kizungukacho katika hii ardhi. Nafunga kazi zote za kuzimu kwenye hii ardhi, kazi zote za kuzimu na nguvu za giza kwenye hili anga, kwenye Miti, nguvu za Roho Mtakatifu zitawale, ambao ni moto. Uchawi ushindwe, mapepo yashindwe, mitego ishindwe, uganga ushindwe, kila vitu virukavyo na kutambaa vishindwe kwa jina la Yesu lenye mamlaka. Ni katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu uwe na kila mmoja kwa jina la Yesu, amen.
Haleluya. Jamani, makofi na vigelegele. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu, asante sana. Basi na mimi nisiwe na maneno mengi, niwatakie jioni njema watumishi wa Mungu wote mliofika leo. Basi tusisahau baadaye mida ya saa 2 tutaendelea na ibada hapa kama ambavyo mtumishi wa Mungu amekwisha kusema. Hivyo ni vizuri ukamwalika na jirani yako, usije peke yako. Kitu kizuri kula na mwenzako, kitu kizuri kula na jirani yako. Amen. Mungu awabariki. Praise, naomba tupande juu kwa ajili.